Itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri,
Tukiendelea katikati.
uniruhusu niseme neno moja la utangulizi,
Karibu watu wote ambao
sababu mara ya mwisho nilipoingia kwenye ukumbi huu
quorum inatosha.
nilikuwa mbunge tu
Tuna mamlaka na uwezo
wa Ukonga.
na
Hapo katikati kwa kweli kumekuwa na mabadiliko makubwa mawili, ubunge wangu, lakini pia na nafasi ambayo nimekuja kusimama hapa mbele yake kama naibu waziri.
uongozi wa juu kabisa
Kwa hiyo naomba niwashukuru sana wananchi wa Dar es Salaam na hasa watu wa Ukonga kuendelea kuniamini, lakini pia Mheshimiwa Rais kunipa heshima kubwa ya kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo kimsingi ndio inanipa heshima kusimama mbele yenu hapa.
viongozi
Nawashukuru sana na asanteni.
fanyika kwa
Na nawatakia kila la heri watu wa Dar es Salaam.
na mwaliko
Nyinyi ni watu muhimu sana na maana katika jambo hili kubwa la kitaifa.
historia.
Kwa maelekezo ya mkuu wa nchi imeelekezwa pia na imempendeza Mheshimiwa Waziri, najua pia na makamu wa rais kwamba jambo hili lianzie Dar es Salaam, alafu baada ya kufanya kazi vizuri zaidi litasambaa sehemu nyingine.
Tumia muda
Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Tawala, mwambie mkuu wa mkoa umepewa heshima kubwa, muonyeshe njia ya kuunga mkono juhudi za kupinga au kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, na naomba mkafanikiwe kwa kiasi kikubwa sana.
kueleza hizi zoezi baada ya mikakati ya mkoa
Mheshimiwa Waziri, kuzuia mifuko ya plastiki ni jambo la kisayansi.
na baada ya majadiliano
Tutakubaliana katika ukumbi huu kwamba hakuna anayepinga au kukataa kwamba mifuko hii
ushauri wenu ya nini cha kufanya ili tufanikiwe.
haichafui mazingira. Kila mtu humu ndani anakubali kwamba inachafua mazingira.
Ila
Lakini la pili, hakuna anayepinga kwamba miundombinu ya Dar es Salaam, iko na maana Mheshimiwa Naibu Meya wa Ilala, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wanaenda kukagua na wanaogelea kwenye maji.
naomba niseme machache. Sasa naweza kusema naomba niseme machache. Moja, serikali imechukua
Lakini sehemu kubwa kwa kweli ya miundombinu yetu kuharibika imechangiwa sana na kuzibwa na mifuko ya plastiki katika maeneo hayo.
kihistoria
Na kwa sababu hiyo serikali imetumia gharama kubwa sana. Tunajenga, inaziba, inafurika, watu wetu wanalalamika, pamoja na fedha nyingi ambazo zinaenda pale, lakini bado kwa sababu kuna mafuriko hauwezi kuona kama kuna kazi inafanyika na serikali.
Hizo ambazo
Lakini lingine muhimu ni kwamba iko sababu za kisayansi za ekolojia, na nilikuwa naangalia kwenye taarifa zenu za watu wa mazingira mkisema itakapofika mwaka 2020 na 50 kule baharini
kwa mandhari, kwa mazingira, lakini
mifuko ya plastiki itakuwa ni mingi au hizi taka zitakuwa nyingi kuliko samaki.
na
Sasa kidogo hiyo inashtua. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, inatambua tarehe 14 mwezi wa 4 mlikutana na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa na mkatoa maelekezo.
bahari, ziwa, kwenye si mingi ijayo Tanzania kwamba ilikuwa
Maelekezo hayo naomba nikumbushe kwamba ni maelekezo ya serikali. Zile kamati za mazingira ambazo zitaundwa kwenye ngazi ya mikoa, wilaya na kata ziende zikafanya kazi vizuri ili jambo hili liweze kufanikiwa.
kwa miaka mingi na
Kwa wakuu wa mikoa watakuwa wameanza huko waliko kulisimamia hili. Lakini kama ulivyozungumza mwishoni hapa, ile hatua ya kufanya recycling ya chupa za plastiki, mimi nilialikwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa michezo ya Copa Coca-Cola ya UMISETA ambayo inaendelea, na tulikuwa na maafisa elimu wa mikoa nchi nzima, na naomba niwapongeze Coca-Cola kwa sababu wao walishaanza na wametangaza tuzo kwamba kuna ushindani.
usumbufu
Walianza na shule kama 12, mimi nikaomba waende shule zote za msingi na sekondari ikiwezekana. Wanaenda kwenye shule wanatangaza tuzo, watu wanashindana, shule ambayo itaongoza kukusanya mifuko chupa nyingi za plastiki watakuwa wanagawa magari, wanagawa photocopy machine, wanatoa vitabu, zawadi kwa kweli nzuri ambazo zinaendana na kitaaluma, na hili ni jambo zuri.
ndio maana
Kwa tungeomba pia wengine, wadau wengine muhimu, Pepsi akichukua wazo hili wakafanya ushindani huo, ita speed up process ya kukusanya chupa mtaani na kuzipeleka kwenye viwanda na kufanya recycling ili kuweza kupunguza chupa za plastiki katika mazingira yetu.
msingi wa
Lakini vile vile niombe nielekeze mamlaka ya serikali za mitaa kwenye maagizo na maelekezo ya ofisi ya makamu wa rais kupitia waziri wa nchi ndugu yangu January Makamba, walielekeza kwamba ni muhimu kila maeneo ya kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji, ikiwezekana kila mtaa, kila kitongoji watenge maeneo ya kuhifadhi mifuko ya plastiki ile ambayo watu wanasalenda, ile ambayo inayosalimishwa.
tulipata nchi tekeleze.
Tangazo limeshatolewa tarehe 1 mwezi wa 7, hakutakuwa na ubishi, hii mifuko itakuwa ni marufuku kutumika. Kwa hiyo imeelekezwa na sisi TAMISEMI tunaunga mkono kwamba kila mkoa ni lazima watenge eneo mahususi ambalo mtu ana mfuko wa plastiki apeleke pale, na mimi kutakuwa na utaratibu ambao unahifadhiwa ili isiweze kusambaa. Maana unaweza kukusanya eneo moja, wako wajanja wengine wakaichukua tena wakaitumia kisirisiri. Kwa maeneo yale yatengwe ya kuhifadhi kuanzia kwenye mikoa na wilaya zetu, halafu hiyo itasaidia kuyapoteza mifuko ya plastiki katika maeneo hayo. Lakini la pili,
Tumekusanya watu
elimu. Na hapa kuna jambo kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, hili jambo ni jambo jipya kama ulivyosema, watu wameishi kwa mazoea, lakini tunaomba tutoe elimu. Kwa tuwaombe wakuu wa mikoa katika vikao vyao vyote vya RCC, mikutano na shughuli mbalimbali za kiserikali, mikutano ya hadhara, waheshimiwa wabunge sisi, waheshimiwa wa madiwani, watumie muda mwingi pia kuzungumza jambo hili, kuelimisha watu wetu, ikiwa ni pamoja kufafanua hizi kanuni. Naamini kanuni zitapatikana kwa Kiswahili ili iwe rahisi watu wengi kuzipata, watu waelewe. Kama ulivyosema, kweli jambo hili ni jambo jema, tusingependa nguvu kubwa itumike katika kulitekeleza. Watu wakielimishwa, wakashirikishwa, itasaidia kulipokea kwa haraka zaidi na kufanya liwe na mafanikio makubwa sana. Lakini tuelekeze pia, unaweza kutumia vyombo vya habari, lakini vile vile inawezekana tukaenda kwenye mikutano yetu ya hadhara tukatumia kutoa taarifa hii. Lakini sisi watu wa TAMISEMI tunasimamia pia shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo tunaomba kutoa maelekezo maafisa elimu wa mikoa, na hili nitamwagiza katibu mkuu wa TAMISEMI ataandika waraka rasmi uende kwa maafisa elimu wa mikoa, maafisa elimu wa wilaya, kila shule zetu za msingi na sekondari wanapopata fursa watoe elimu hii ya upigaji marufuku wa mifuko ya plastiki, lakini pia na matumizi ya mifuko mbadala ambayo haina madhara kama haya ambayo tunazungumza katika eneo hilo. Lakini vile vile tutaomba viongozi wetu wa dini, makanisa, misikiti, na hili tutawaandikia Mheshimiwa Waziri, tutapelekea maombi maalum kama barua ili watusaidie katika mikusanyiko siku za Jumapili na Jumamosi katika mikutano yao ya kutoa neno la Mungu, waweze pia kupata fursa muda kidogo wazungumza jambo hili. Tutaomba pia mashehe na maimamu kwenye misikiti yao wakipata fursa wazungumza jambo hili, ili wote kwa ujumla kama jamii tulipokee, lisiwe la TAMISEMI, lisiwe la Wizara ya Mazingira kwa makamu wa Rais, lisiwe la viongozi wa serikali, liwe jambo la Watanzania wote, tuende kwa pamoja, na naamini kama tukifanya hivyo tutafika. Lakini pia tuombe pale palipo kunapotokea msiba, kunakuwa na mheshimiwa diwani eneo hilo, kuna mtendaji wa kata, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mjumbe wa serikali ya mtaa. Vyovyote vitakavyokuwa, tutaomba katika mkusanyiko huu wa msiba pia wapate kutoa taarifa na elimu hii ya mifuko ya plastiki. Lakini pia katika sherehe mbalimbali, kama itatokea kiongozi wa serikali hupo pale, mwakilishi, ukapata nafasi ya kusalimia pamoja na kutaja undugu anayeolewa au kuoa, tutaomba pia ufikishe elimu hii. Lakini kwenye vituo vya mabasi tunao mtandao mkubwa, viongozi watatumika pia kwa hata hospitali tutawaandikia maafisa elimu, madaktari wa mikoa, mara MOs, alafu watatumia nafasi hiyo kwenda kuzungumza. Lakini kwenye vikao vyetu vya halmashauri, madiwani wanakutana katika halmashauri zetu nchini kwa wakati wote ule, pia tutaomba na tutaelekeza wakurugenzi na makatibu tawala wa mikoa basi wapate fursa ya kutoa maelekezo, angalau mtu apate dakika 5 kuelezea nia njema ya serikali ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki, lakini pia matumizi ya mfuko mbadala na ikiwezekana na madhara yake na faida yake, ili kwa pamoja tuweze kuzungumza hivyo. Kwa hiyo tufanye vikao vile vya RCC tuzungumze jambo hili, vikao vya DCC tuzungumze jambo hili, lakini pia katika kamati mbalimbali za fedha, huduma za kijamii na zingine, na baraza la madiwani wafanye kazi hiyo kuzungumza jambo hili. Neno la mwisho, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi amesema, kwa kweli jambo hili linahitaji busara sana. Ni jambo linahitaji busara sana. Tunatarajia sisi kama viongozi wa TAMISEMI, na hapa tuna mamlaka ya serikali za mitaa, mikoa inasimamiwa na TAMISEMI, wilaya na mabaraza ya madiwani, na watu ambao wanaenda kutumia mifuko hii mbadala na waliokuwa wanatumia mifuko ya plastiki ni watu wa TAMISEMI, na hawa ni watu wetu ambao ni walipa kodi wazuri sana ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tusingependa jambo hili likageuke kwa kero au kuoneana au kubambikizana kesi kwamba unachukua mfuko unamhamishia mwenzako. Hapana. Watu watumie namna ya kuelimishana, washirikishwe. Ni vizuri mtu anao mfuko ukampokea ukamweleza kwamba serikali yetu ya awamu ya 5 kwa nia njema kabisa, kwa sababu za kisayansi imeamua kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Wewe unaona una mfuko hapa, tunaomba Mfuko usiendelee kuutumia, atapokea, ataheshimu, na naamini siku nyingine hata utumia mfuko huo, lakini wakati huo unamweleza ni mbadala gani ambao unaweza kutumika kwenda hivyo. Tukifanya hivyo, kwa kweli jambo hili litakuwa la kwetu na tunaamini watu watalipokea. Mheshimiwa Waziri, naomba nikushukuru kwamba angalau kwa namna ambayo amefanya assessment ndogo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, tunashukuru sana na magazeti. Jambo hili limepokelewa vizuri na Watanzania na ni swala tunakwenda kutekeleza. Sisi tutasaidiana na nyie na Watanzania wote kwa ujumla wetu, jambo hili liende vizuri, lisiwe tena kero la kuweza kuwaumiza na kuwatoza fedha. Na zile tozo za serikali za mitaa, niliona watu walishangilia sana hapa aliposema kwamba kila mamlaka itahusika kutoza. Utaratibu upo, ipo sheria sura namba 290 ambayo inahusu serikali za mitaa kutoza. Ni mamlaka kwa wakurugenzi wanajua, wakati watendaji wakati wanafahamu, ikitozwa fedha haiendi kwenye mfuko wa mtu, inatozwa fedha inaenda kwenye mamlaka halali kwa utaratibu wa kisheria wa serikali, na lazima hiyo kodi, hiyo tozo iwe accountable serikalini na ionekane inaenda kufanya kitu gani. Nia ya serikali sio kupata mapato kupitia tozo, hapana. Ni namna tu ya kufanya kuwa na msukumo, yaani kama tishio fulani kwamba kama huwezi kutekeleza kwa hiari, kwa kweli utakapolazimika utalazimika kuingia gharama kidogo ili kuondoa hiyo dhana ya kutumia hicho kitu ambacho kimekatazwa. Kwa hiyo ni sehemu ya katazo, lakini utaratibu utafanya vizuri zaidi na kushirikiana. Lengo litakuwa ni jema sana na naomba tuwe ushirikiano. Asante sana. Nafikiri tupo tayari, Mheshimiwa Waziri, kupokea maoni ya wajumbe au viongozi au wakubwa waliokaa hapa kwa muda mrefu, na tutakuwa tayari kuboresha ili mradi tu jambo hili liweze kufanikiwa. Asanteni sana, nawatakia mjadala mwema na Mungu awabariki sana. Asante.